Bwana.
Kwanza birthday yako ishapita. Leo unataka kutoa watu kafara au?
Okay.
Ndio maangu.
Kwa sababu birthday yako au siku uliozaliwa sio leo. Hilo umeita watu leo afu wamekula chakula umeambiwa wasinawe.
Kuna usanii bila uchawi.
Na tishu zile zikusanywe sehemu moja. Mimi nimenawa ndugu yangu.
Hawe sikuwezi wewe mzito. Wewe umeniweza.
Na simbi kwenye mkono hapa.
Nakuelewa wewe umeniweza, lakini kwa walokuja utaona ndo ninavyowaka nyota.
Mbwa wewe. Beba nyota za wengine sio yangu. Nikasema jamani Mario sio siku yake kudhani eti Mario. Jamani, mbona kama nimerogwa? Nikasema ndugu yangu
Ushaanza kuja. Ushaanza kuja.
Karibu tena mtazamaji wa The Third TV. As usual, tumekuja tena kwa mkali wenu. Of course leo kuna party yake ya birthday. Kwanza happy birthday bro.
Thanks, thanks, thanks so much my beautiful sister Malikia, my queen.
Unajisikiaje kuzaliwa leo?
Sasa kujisikia mtu akizaliwa anajisikia.
Unajisikia, si unajifeel?
Mimi
How do you feel?
niko najisikia.
Sikiliza. Interview.
It's over.
Over.
Is over. Kikweli kabisa.
Bana huyu bana leo ndio anazaliwa upya.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe umezaliwa upya. Mtu akizaliwa upya, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mimi najua mtoto akizaliwa hanaga korokoro nyingine.
Na mimi sina kokolo nyingine. Sina, ndio nafundisha kuongea na dada hapa.
Hizi hizi hizi.
Nimezaliwa nazo.
Lakini mmemfundisha pia leo kunywa shots.
Afuata mambo ya mistaki.
Kwani uongo? Si mmesema, sikasema.
Madam mambo huko anapika nisalazia tu.
Kwa hiyo unywage bwana.
Mimi sinyoi kabisa.
Huyu anafuata maandiko divai.
Kanywa jana. Na wewe mwenyewe unywi.
Au nyanyo.
Ila kuzaliwa upya mnatuongopea. Hizi korokoro hizi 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 zingine.
Tumezaliwa nazo.
Sawa bwana. Hivi
Basi haina shida, uendelea.
Haina noma ndugu yangu.
mara yako ya kwanza umenunua gari ulijisikiaje?
It was more than happy. Kiukweli nisiwe mwongo. Kwa sasa mimi ndo kufanya kimaskini kama ninavyokuambia, hakuna furaha tamu kama kumiliki gari lenye kadi namba yako. Bwana, sikufichia, mimi naambia kweli, tupambane, ni very very furaha kwa sababu katika maisha ya kawaida kijana wa Kitanzania ambaye anatoka katika familia ya kuishi ambao wanaishi chini ya dola moja, hatushindani kwenye utajiri huo kwa sababu utajiri unatofautiana. Utajiri wa Bakhresa tofauti na utajiri wa Mosi, utajiri yani tunatofautiana lenti za utajiri. Lakini sema tunatoka familia ya kimaskini zetu wana magari, kuna vitu ukiweza kuvimiliki, alhamdulillah, tunabidi mshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Ukiweza kumiliki labda gari, sehemu nzuri ya kulala na sehemu ambayo unaweza kupata riziki kila siku, umemaliza. Kwa sababu kuna watu hawana kabisa hivyo vitu, umeona? Kwa hiyo kunishukuru mimi sijazaliwa katika familia ya kitajiri hata kidogo, ya kimaskini sana. Kwa hiyo siku ambayo unamiliki gari kiukweli, it was more than happiness. Kwa hiyo mtu mwingine akaja akamwambia, Kaloleni na maisha magumu bwana. Inaweza kuwa anasema mimi na maisha magumu bwana, anifanyisha na Mkojani mwenye maisha mazuri au anifanyisha na Joti, atakuwa anakosea. Mimi ukiniambia nina maisha magumu, nitasema hapana, sina maisha magumu na nitazidi kufunda, Mwenyezi Mungu atazidi kuninyima. Lakini alhamdulillah kwa sababu kuna watu ambao nimetoka nao katika maisha, naona kabisa kuna link fulani nimewaacha. Japo sijafanikiwa na bado niko katika za kutafuta, lakini alhamdulillah kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye anapenda kusifiwa, kutukuzwa. Hiyo ndio asili ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mtu akiwa anapenda sana anapenda sana sifa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ukishukuru kwa kidogo, wallahi Mwenyezi Mungu anakuongezea. Kwa hiyo nisiwe Mungu sikuwa katika familia ya kimaskini, ndio familia ya kimaskini sana. Kwa hiyo kumiliki gari kweli sikulala, nisiwe Mungu. Siku gari, mama mtu gari. Madem mtu anapewa mimba na chips kuku, vipi gari? Kabla sijaoa baba mdogo, kaa kushoto kaa kulia, hatari mimi. Na nilipokuwa handsome.
We ulivyomiliki gari mademu ilikuwaje? Maana mademu wengi wanaaminigi mwenye gari ni ana hela. Vipi kwa upande?
Utongozi sana baba. Kameramani nyuma anajua hapo utongozi sana. Ukipata gari jini. Kwanza ukiwa na gari, baba mdogo, ukiwa na gari unajiamini kama mtu ambaye sura yako haina vichunusi.
Kwa hiyo ukipita hapa njiani unavimba.
Unaweza kwenda kwenye interview mfano, unaweza kwenda kwenye interview au una gari unakuwa unaichukia. Unaweza kumpanda labda umekosa labda boda boda. Labda kwenye jengo kule labda la interview unashuka huku pembeni afu unaendelea kidogo kidogo. Lakini uko na gari unaenda pale unavimba, hata unavyojiona unajiamini serious na gari kwa sisi masela kwenye maisha sisi maskini, cha kwanza cha muhimu kweli kujenga ardhi ni kitu cha msingi sana. Lakini kuna level fulani za watu maselebu, usafiri ni kitu cha msingi. Kwa sababu wewe mwanangu mkali, kuna sehemu fulani njoo, lazima uone tabu na gari inakuwa ina heshima. Huo ni kweli ambao ufichiki. Yeah, hiko ni kitu ambacho nashukuru.
Leo bwana tunaona kuna watu, yani kuna vibe kinoma hapa nyumbani kwako, na tunaona kuna baadhi ya mastaa ambao ni malegend. Nani tena?
Huyu ni brother yangu, huyu bwana kaka yangu. Sisi katika familia yetu jasa mimi ndo nina akili sawa. Unaona kaka yangu kina yuko sawa kiakili. Wako wengi, sio kaka yangu, sio dada yangu. Hatupo sawa kiakili.
Wote wako
Haiko sawa kiakili.
Hilo ndo swali langu ambalo linafuata, lakini sasa hivi nataka uniambie kwamba hivi umefanyaje mwenzetu, tunaona watu nyomi, yani wewe unaishije na watu mpaka umeweza kualika malegend, wasanii wakubwa, tunaona wengi wamefika
Be humble kwa sababu sanaa ipo, umaarufu upo, unakuwepo alafu unapita, lakini ukiwa na nidhamu inabaki kwenye kumbukumbu yako, kwa sababu msanii mwenye hekima na busara, ukiwa humble unaishi na watu vizuri, kwa sababu watu waliokuja sote masaa, lakini amini kwamba wote wako level sawa na kila mtu mpe thamani yake anayostahili, utakuwa umefanikiwa. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi mtu yeyote bwana mkali wewe nakaa naye, kwa sababu mimi siamini sana. Sababu mimi nilianza kuamini kwamba nitakuwa maarufu. Unajua mbaya vipi? Mbaya ni wale watu ambao walikuwa wafikiri kama watakuja kuwa maarufu. Kwa hiyo akipata umaarufu unasusuka. Lakini mimi ndugu zangu wanajua historia. Mimi niko katika maisha magumu, lakini naamini niko siku nitakuja kuwa maarufu afu kawaida tu. Kwa hiyo nilipokuwa maarufu sishangai sana, ndio maana mimi niko humble sana. Ndio maana mimi naongea na kila msanii mkubwa unamjua Tanzania hii. Mimi naongea mpaka na mama.
mpaka na Diamond.
Mpaka sio Diamond, sio Harmonize, sio mama. Mimi yani yeyote hawezi amini. Ndio maana kina Beka Flavour, sio kina Niva. Wasanii wengi wamekuja, wengine wameondoka, nyinyi mmewacha kina Mkujani, kwa sababu ni kuwa tu humble kwa na ndugu zangu. Wakati mwingine familia zinakuwa ziko sawa, lakini mabrother kama kakaangu wa kwanza hayuko sawa kiakili, lakini kaja kunisupport. Huyu ndugu yangu naye, huyu bwana mtu mzito, anafanya kazi serikali, mtu mzito mafa. Nikiwa kokote ukiona huyu mtu mzito sana, lakini kaja, yani wewe nikwambia simu akipiga simu ya watu mmoja bwana, lakini kaja ana heshima yake, anaitwa Toldo, tajiri mkubwa, ameweka gari kama Prado, just imagine, mtu mzito. Utapata mademu.
Mtajie Instagram yake.
Utapata sana mademu.
Promote.
Ni mtu mmoja apate mademu. Ana Instagram.
Na Instagram.
So kuwa humble ni kitu cha msingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunataka kujua maendeleo sasa hivi ya familia yako, maana ni mwaka sijui tangu uoe.
Unataka mimba au?
Vipi? Tuone babu.
Ukavu. Pata kunizala kwa mimi sina uzazi.
Tunataka uzae babu.
Habla. Mimi mke wangu ni bado mdogo, ana miaka 21 maana yake. 21 ni mdogo sana.
Sasa kwani umeoa mtoto mdogo?
Kwa yeye kwa sasa mimi nione mke kama niko yeye, si hata unaweza kunifumania muda mrefu. Unaona mwanamke mdogo hata ukichiti hajui, yani wewe mkulumbembe unifumanie simu kipigwa, nani unaongea naye? Nani huyo? Ah, sitaki.
Mbona unaongea kama unanijua sana, maana ndo zangu.
Wewe una wivu, unaona sio wenye wivu. Yaani ukitaka kujua mwanamke ana wivu kwanza, yani anakuwaga hawezi kuwa na mawigi zaidi ya matatu kama wigi lako moja tu.
Unajuaje kana hivyo?
Sita imefika. Basi saa 6 bado.
Huyu nani tena?
Ah, basi wakusanye.
Mpange.
Niva njoo.
Sawa, swali langu la mwisho. Nataka kujua nani kwenu mwenye akili ukitoa wewe ndo una akili.
Mimi. Kakangu ana akili, dadangu anayefuata ana akili.
Bro nakuomba. Bro njoo.
Mimi ndo mwenye akili, mimi ndo mwenye akili.
Bro njoo.
Saa 6 imefika, waambie watu bwana saa 6 imefika, tunaanza kucelebrate ku vibe.
Bro njoo tuambie kama kweli wewe hauna akili.
Saa 6 imefika hii tu vizuri.
Njoo bwana.
Kwanza birthday yako ishapita. Leo unataka kutoa watu kafara au?
Okay.
Ndio maangu.
Kwa sababu birthday yako au siku uliozaliwa sio leo. Hilo umeita watu leo afu wamekula chakula umeambiwa wasinawe.
Kuna usanii bila uchae.
Na tishu zile zikusanywe sehemu moja. Mimi nimenawa ndugu yangu.
Hawezi kuweza, wewe mzito. Wewe umeniweza.
Na simbi kwenye mkono hapo.
Nakuelewa, wewe umeniweza, lakini kwa walokuja utaona ndo ninavyowaka nyota.
Mbwa wewe. Beba nyota za wengine sio yako. Nikasema jamani Mario sio siku yake kudhani eti Mario. Jamani, mbona kama nimerogwa? Nikasema ndugu yangu eh?
Ushaanza kuja. Ushaanza kuja. Mimi sio mtu wa mchezo.
Ah we mtu wa mchezo Zanzibar na Tanzania hii. Huku Sibala kule Zenji. Muungano mimi hapa.
Nenda kaka yangu, sina niambia interview yangu. Ana adabu, nenda. Oya. Umeona bwana?
Mwite baga, mwite baga Mtebe.
Kwa hiyo ndugu zangu, Dada Bagai.
Wow.
Njoo. Ah, nakuja mpenzi wangu, nafanya interview. Ah. Njoo, njoo baga, brother Baga.
Baga.
So, huyu bwana ni kakaangu.
Baga.
Kakaangu bwana, brother. Ukiona tu unajua sasa unataka kujua tumefanya hata vichwa, mimi nimenyoa vichwa, tuna vichwa vibaya.
Fanana sana. Ulivonyoa ndo mmefanana sana.
Vichwa vibaya ni brother zangu. Na vichwa kama bumbuli.
Hii vichwa vya juu.
Vichwa vibaya sisi. Kwa hivyo, alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay, mimi nafikiri sina la ziada.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, lakini wanawake nawapenda zaidi. Yeah.
Umeoa bro?
Nimeoa, si Waislamu tunaweza kwa wanawake wanne watano.
Asante sana kwa time yako mzee.
Asante sana.